Mi naye siezi date dem athlete.
Kwa nini?
Dem yote anafanya sports? Hakuna.
Kwa nini?
Ndiye anipige?
Hapana.
Okay, si anipige. Mimi nishai try kufanya sport serious kidogo. Kuna hiyo tizi mtu hufanya. Hiyo exercise si ya mdem. Na kama mdem anaweza ifanya si mdem.
Sasa ni nini?
Mi sinaonanga tu kuna mademu wameiva tu na wanafanya sport.
Wapi huko?
US.
Unaona? Sasa saa hii aongei.
Eh?
Mimi usikie hata kama anafanya hiyo sport hata tu huko UK bado mimi siwezi. Dem yote bwana.
Kwa nini?
Kwanza toa wale wa combat sports. Ati mspa wako ni wa boxing.
Si mimi napenda msipa wangu. Ye ubox ma weekend.
Eh.
Ai.
Aha. Na wewe unadoing nini?
Ah, mimi si corporate tu hapa pale hivi.
Ukinipigia simu niambie umepigwa na cheka.
Unasema wewe ulijiingiza mwenyewe.
Uliona?
Kama wale wa UFC.
Maybe
Na wachingi wale wa UFC alafu usikii ati anakuja na familia yake hiyo siku ya match. Unaona mbeba dota wake hapo, si inamaanisha kuna husband? Hakuna.
Lakini ukiambia osha vyombo osha tu.
Juu utaniumiza, acha nioshe.
Unless unataka maneno.
But unajua kwa relationship na feel watu huingia mara mingi juu ya tuseme for example tabia zenyu zina complement each other.
Bwana.
So inamaanisha hapa kwa hii relationship the protector ni dem, ni venye sasa
Hiyo ilianza when?
Sasa mimi ndo nakuwa wa kupika.
juu lazima we pika tu. Lazima tabia zenyu zi complement each other.
Hey.
Or rather mara mingi hiyo ndio inafanyaga kitu cha kudraw kwa mtu mwingine ni kitu nyauna.
Hey bro.
So yeye
So inamaanisha bibi yako anaweza piga push up mingi kukushinda.
juu wewe huwezi.
Hiyo ni nini hiyo?
Hiyo ni push up mingi kushinda.
Si ndio? Ati wewe unapiga hizo zako kawe sasa unaweza piga ngapi? Dante ni wewe naongelesha.
Huwezi piga, ni sawa tu, kubali.
Naweza piga 14.
Hebu nifanyie ile kitu fulani.
Huwezi. Huwezi piga.
Naweza piga 14.
14 push ups. Peke yake.
Naweza endelea kama kuna pesa wana.